Citizen hii ikiwa ni Sema na Citizen mwaka 2022, na tunaendelea na mada yetu kuu ya leo. Leo hii tukiangazia sekta ya afya. Hapa nilipo nipo katikati mwa mji wa Kisii na wakazi wa mji huu tayari kuzungumzia masuala yanayofungamana na idara ya afya. Leo hii tunazungumza kuhusu hospitali ama tunazungumza kuhusu madaktari katika hospitali kuu ama katika hospitali zile za serikali. Mtatuambia tu hali ikoje katika kaunti hii ya Kisii. Je, kumekuwa na tetesi kwamba madaktari ambao wameandikwa ama wameajiriwa na serikali wanafika wanapoendelea na shughuli zao katika hospitali huwa hawapatikani kule, na vile vile huwa wanaambia wale ambao ni wagonjwa kutafuta madawa kwingineko. Hali ikoje katika kaunti hii ya Kisii? Je, madai hayo ni ya kweli?
Asante sana Crispin. Kama mkaaji wa Kisii County ningependa kwanza kushukuru serikali kwa kutupatia hospitali mzuri na kutupatia hospitali ambayo ni safi. Lakini ukifika kwa hiyo hospitali utapata shida juu ya shida, kwa sababu hospitali ndio ni mzuri lakini hakuna madaktari. Unaweza peleka mgonjwa saa 1, lakini mgonjwa anaambiwa ngojea daktari. Daktari anaweza kuja hata saa 6 za usiku, na hiyo mgonjwa labda kwa hali mahututi. Ni kwa sababu madaktari wengi wao si ati wameandikwa na serikali wafanye kazi ya serikali, wameandikwa na serikali wafungue famasi zao waende kufanya kazi zao. Ndio maana unapeleka mgonjwa, inafika saa 6 saa 7 unapata mgonjwa hata labda amekufa ama amekuwa hali mahututi mbaya kabisa, kwa sababu wagonjwa ambao wanaenda pale level 6 hapo ndo mahali penye wanategemea, na madaktari wetu hawaoni umuhimu wa wagonjwa. Unapata sasa tunasumbuka kwa sababu hospitali ni mzuri lakini hatuna daktari. Na ningependa sana kushukuru Citizen kwa kuleta hoja kama hii, kwa sababu tunaumia sisi kama wakaaji wa Kisii. Enda hapa hivi level 6 utashangaa sana, hakuna daktari hata saizi, lakini ukiwatafuta kwa famasi zao utawapata. Ati yeye enda chukua dawa mahali fulani, kumbe ni famasi yake, unaenda kwenda huko hivyo. So ningependa sana kuambia serikali, tafadhali saidia watu wa Kisii County, especially level 6. Madaktari either wafanye kazi ama waende nyumbani. We need people ambao wanafanyia wananchi kazi, si watu ambao wanaandikwa kazi waenda kufanyia watu wenyewe ama waenda kufanya mambo yao private. Hapana, we need serikali ingilie katikati, wagonjwa wasaidike. Mimi nilipeleka mgonjwa personally almost 2 months ago. Mgonjwa alikuja kufa pale hivi, alikuwa amekunywa poison. Alikufa pale kwa sababu tunangojea daktari for almost 8 hours.
Pole sana. Pole sana. Tunao wengine hapa tunataka kusikia tu ni swala ambalo linaonekana kuwa swala la kitaifa. Tutaanza na wewe kisha tukuje kwako. Hebu tuambie wewe umekumbana na yapi wakati huu? Je, madai hayo ni ya kweli ama si ya kweli?
Kwa majina naitwa Thompson Osoro.
Kidogo hapo tumetatizika na mawasiliano kutoka kwake Crispin Otieno, kaunti ya Kisii, lakini bila shaka ni maoni ambayo umeweza kufuatilia kwa makini. Tutaelekea katika kaunti nyingine, lakini kwa sasa hisia zako za moja kwa moja. Tulikuwa katika sehemu ya Makueni na hapo kidogo kutoka kwa wakazi wa Kisii.
Asante kwa hilo swali, na ni hisia za Wakenya ambao wanasema wameenda hospitali wakakosa madaktari ama wakakosa huduma. Nitasema pole kwa ambacho kiliwafanyikia na natumai tukiendelea tukizidi na kazi ambayo tunafanya kuwa tutaweza kupata madaktari wa kutosha, tutaweza kupata madaktari kwa hizi hospitali. Pengine wagonjwa hao walifika wakati daktari pengine si lazima angekuwa alikuwa hapo, alikuwa pengine theater ama kwa mahali ingine, ama pengine hakuwa. Sitaki kwa sababu sijui hilo jambo kwa usawa kabisa kupeana an excuse for it. So kama pengine ilifanyika, natumai kaunti husika zimetachukua hatua na zitahakikisha wafanyikazi wote wa afya wataendelea kufanya kazi yao na wataendelea kupeana huduma ifaavyo na kwa masaa ambayo inafaa kuwa.
Naam. Kuna mmoja hapa Ken Daiken anasema kwamba huwezi kumlazimisha daktari akakaa hospitalini kwa zaidi ya saa 24 katika hospitali moja, ili hali hakuna sheria ambayo inamkandamiza kufanya vile. Kama ulivyosema, unazungumzia saa chache anaweza kuzungumza. Alafu kitu ambacho dhana kubwa anaitoa hapa ni kwamba huwezi kumlazimisha pia daktari kukaa katika hospitali ambapo hafanyi kazi kwa kuwa hakuna madawa, hakuna vifaa na kadhalika. Hilo ni jambo kubwa ambalo nafikiri linajitokeza. Je, hii ndio sababu nyingine ambayo inapelekea taaluma hii kuweza kuwa na wataalam kuweza kuelekeza huduma zao katika masuala ya kibinafsi?
Kwa sababu nilisema ambao tunao wanaohudumiwa nao madaktari ama wafanyikazi wa afya huku kwa kliniki zao za kibinafsi ni Wakenya pia, na hawa Wakenya wameamua vile wanataka. It's their health seeking behavior they have decided, wameamua kwenda kuchukua afya ambapo wanataka. Kwa hivyo ningehimiza serikali Hata madaktari wakija kazini, hata wauguzi washinde kazini, wafanye kazini wakati wote, wakuwe kazini wakati wote. Kama hakuna madaktari, kama hakuna madawa, kama hakuna huduma, hakuna vitu za kuwezesha kufanya kazi, kutakuwa hivyo tu, utakuwa unakuja unapata daktari, na hapo ndipo utapata, ukiangalia nchi kama India ambapo violence against healthcare workers is very high, ni kwa sababu wakati mwingine unaenda mahali unapata madaktari wako, kila mtu yuko, lakini anakuambia hakuna dawa. Kisha tunaanza kutoka hapo tunasema hapana, hizi dawa ni nyinyi mnaiba. Ama unamwambia hakuna gloves, wanasema hizo ndio mlienda nazo. Tunahitaji, na ningefurahia kuna kaunti ambazo wamefanya kazi ya Makueni, kaunti ya Makueni gavana amefanya kazi mzuri sana. Hapa Nairobi nimeona Sakaja ameanza kufanya kazi mzuri, na kaunti zingine mingi, Embu wameanza wameangalia hii shida ya afya kama si mtu, si wafanyikazi pekee. Ni shida yote. Hakuna vifaa za kufanya kazi, hakuna madawa kwa hospitali, hakuna ambulensi ya kupeleka wagonjwa kama ni uhamisho wanapelekwa. Kwa hivyo tunaangalia hii shida wholesomely, na tukiangalia hii shida wholesomely na tuiangalie vizuri, niko na uhakika Wakenya watafurahia na watafurahia kazi yetu na wataendelea kutuhimiza tuendelee kufanya kazi mzuri.
Daktari Thuranira, nani wa kuwajibika inapotokea kwamba baadhi ya madaktari wanastahili kuwa kazini lakini hawako, aidha kwa lisali moja ama masaa mawili, masaa matatu, yuko katika pengine kituo cha kliniki ama sehemu nyingine?
Mahali ingine
Ni nani wa kuwajibika kuhakikisha kwamba yule daktari anastahili kuwa pale au mwenzake aweze kumshikilia kwa muda kama inawezekana?
kumshikilia
Je, ni hospitali yenyewe inastahili kufanya vile, wasimamizi wa madaktari ama ni nani?
wa kuwajibika, mara unaanza hapo chini, direct supervisor, mkubwa wa hospitali. Kisha ukienda juu mwajiri ambaye ni county government. Kwa hivyo kuna director, mkurugenzi wa afya kwa idara ya afya, kunaye chief officer ama katibu wa afya katika county, na kunaye waziri wa afya katika county. Ukipanda juu pia kunaye council regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council na Pharmacists and Poisons Board. Najua walisema hawana nguvu ya kumwangalia mfanyikazi ambayo ni mpotovu, lakini pia tunafaa kuangalia vile wamejipanga kuwa wanafaa kuwa nafaa kila mwaka nalipa kupewa license yangu, leseni yangu lazima kila mwaka ikuwe naipata kila mwaka. Kwa hivyo vitu zingine wanafaa kuangalia pia ni utendakazi wangu kabla wanipe hiyo leseni. Kwa hivyo tunafaa kuangalia hii shida yote sisi wote. Mkenya anawajibika kwa mimi kuwa kazini, mkubwa wa hospitali anawajibika, mwajiri kama ni county government ama national government.
Shukran, lakini kwa kifupi sana, maanake tunataka kuelekea Mombasa. Adhabu ni ipi kwa daktari ambaye anatelekeza majukumu yake kiwango hicho,
Kwa serikali, kwa wafanyikazi wa serikali, adhabu ni ile ile tu ambayo imewekwa kwa Code of Ethics na Disciplinary Codes, ambayo mara ya kwanza ukipatikana unapewa adhabu la kwanza. Mara ya pili unaandikiwa barua inaitwa show cause letter, unaambiwa ujibu, mbona hukuwa kazini, mbona hukufanyika, ulikuwa wapi? Na wakipata kuwa ulikuwa umetoroka kazini, wengine wanasimamisha mshahara, wengine wanakata mshahara ambacho hiyo masaa ambayo kufanya kazi.
ambao masaa hukuwa kazini?
Ukizidi wewe unafutwa. Hakuna lingine, ni kufutwa kazi.
Haya, zuia hapo daktari, maanake tunataka kwenda Mombasa sasa. Tuungane naye Francis Mtalaki, anajumuika pamoja na Daktari Chibanzi Mwachonda. Francis Mtalaki, kazi kwako.
Naam, asante sana Nimrod. Ni kwamba kutokana na mjadala wa leo kuhusiana na huduma katika hospitali za umma hususan kwa madaktari, hapa nilipo na nipo na Daktari Chibanzi Mwachonda, si mgeni katika masuala ya afya, amehudumu katika masuala ya uongozi katika chama cha madaktari kote nchini na anafahamu fika mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika kaunti mbalimbali, sio kaunti hii ya Mombasa ambapo pia kumekuwa na migomo, baadhi ya madaktari wakidai kwamba wanataka nyongeza ya mishahara. Songe hapa Daktari Chibanzi Mwachonda, na mkuu zaidi ni kwamba kuna baadhi ya madai kwamba madaktari huenda wanaegemea upande ambapo wengi wanahisi kwamba wakiwa na kliniki zao ama zahanati zao pale ndio wanapoegemea. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Naam, shukran sana Francis. Na kusema kwamba nimefuatilia mjadala uliokuwa Daktari Thuranira na kaka yetu Nimrod wakijadiliana pale, na ni kusema kwamba nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo ina sheria, na katika sheria ambazo zilizopo unapata kwamba sio madaktari peke yake, wafanyikazi wengi wa umma, twende pia wanasiasa wetu wanafanya kazi katika serikali na pia wana yani nafasi ya kufanya huduma, kutoa huduma zao kibinafsi. Kwa hiyo sio swala ambalo ni la Ni la kushangaza sana, lakini la msingi ni kwamba ukiangalia nchi yetu ilivyo, mfumo wetu wa afya, hospitali za umma, ukilinganisha hospitali za umma na hospitali za kibinafsi, utapata kwamba hospitali za kibinafsi zimeendelea zaidi katika sio wafanyikazi, ila ukiangalia vile vifaa vilivyo pale, matibabu yanaweza kufanywa pale yameendelea juu zaidi kuliko hospitali za umma, kwa sababu ya kwamba wale wanachukua hela wanaweka pale ili kuhakikisha kwamba zile huduma zipo hali ya juu. Kwa hiyo hizi ni, na hii si Kenya peke yake, ni nchi nyingi tu, kila dunia nzima ukizunguka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huduma katika hospitali za serikali na hospitali za kibinafsi zinaingiana pamoja. Kwa hiyo unapata kama hospitali ya kibinafsi ya serikali imeshindikana, inabidi ipelekwe wapi? Hospitali za. Ndio maana ukaona Wakenya wanatoka na kwenda India. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule nao wameweza kuongeza. Kwa hivyo jukumu, swala ambalo linafaa tuangazie ni kwamba serikali sasa, kwa sababu serikali nao wateja, Wakenya wengi hawaendi hospitali za kibinafsi, wanakwenda hospitali za serikali. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo ni serikali sasa za kaunti, serikali ya serikali kuu wahakikishe kwamba sasa wanaongeza hizi huduma ziweze kufika hali ya juu katika ambayo tunaita standards katika hospitali za umma ili iwe kabisa kabisa na hizi za hospitali za kibinafsi. Kwa hiyo ukifikisha pale utapata kwamba Mkenya atakuwa huru achague anataka kwenda hospitali ya umma ama anataka kwenda hospitali ya kibinafsi.
Ina maana kwamba uhaba wa madaktari pia unachangia swala hili.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo nchi yetu tuna madaktari chini ya 15,000 ambao wanatoa huduma, na katika swala ambalo limeibua mjadala huu ni kwamba kuna wale madaktari ambao wameenda kusoma zaidi ambao hawafiki, ni chini ya 3,500. Kwa hiyo unapata hawa ndio wanaotakikana upande wote, kwa sababu sasa ukisema leo unafunga kwamba wakae upande mmoja, inamaanisha kwamba hii mfumo wetu wa afya utaanguka, kwa sababu kama madaktari wote watakuwa upande wa serikali upande wa serikali wafanye kazi serikali za, I mean, sorry, hospitali za umma, upande wa hospitali za kibinafsi itakuwa na uhaba mkubwa, kwa hiyo itakuwa hakuna madaktari. Kwa hiyo inabidi sasa wanafanya kazi kote. La msingi ni kwamba wale ambao wapo katika serikali, hospitali za umma, tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi inavyotakikana, na mikataba ipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni wale wanaosimamia zile hospitali, wanaosimamia hospitali za kaunti waangalie kwamba huyu amefanya inavyotakikana, ameshafanya inavyotakikana. Kwa hiyo wanavyofanya baada ya pale haifai kuwa ati inaleta kwamba unachukua mgonjwa huku unapeleka huku.
Swala lingine ambapo kumekuwa na misururu ya migomo katika kaunti mbalimbali na muhimu zaidi kama kaunti hii ya Mombasa, ikitumia mifano kuanzia mwaka 2017 kumekuwa na migomo mingi hadi baadhi ya wakuu wa serikali ya kaunti wakati huo wakihisi kwamba madaktari wana ubinafsi.
Nadhani kufikia sasa hapa tulipo katika kaunti ya Mombasa tu kuna yale yaliyopita. Kwa hiyo nasema yaliyopita si ndio, maana tuko katika sasa mfumo mpya, kuna gavana mpya na tunatarajia kwamba ni maongezi amekuwa na ameongea na wafanyikazi wa afya. Kwa hivyo kuna matarajio kwamba mambo yatakuwa tofauti kabisa na yalivyokuwa kule nyuma, lakini hizo changamoto hazikuwa Mombasa peke yake. Nadhani changamoto hizo zilikuwa kaunti tu nyingi nchi, na mmeona migomo mingi tu ikifanyika. Kwa hiyo ni masuala ambayo yapo, lakini ni changamoto, ndio maana ukapata kwamba kama hapa gavana ameshachukua hatua kuhakikisha kwamba kwenda mbele tutahakikisha kwamba kutakuwa na mipango fulani inawekwa ili tuhakikishe kwamba huduma za afya hapa hakutakuwa na migomo ya kila mara kwa mara. Na ni mambo, migomo hii ilikuwa ni mambo madogo madogo tu ambayo ukiangalia ni yakishughulikiwa. Sidhani kama tutakuwa na migomo mingi katika kaunti hii. Sitaki kuongea kuhusu kaunti zingine, lakini naona kuna mwamko mpya kwa sababu magavana wengi waliomaliza mihula yao miwili kumeingia magavana wapya. Naona wengi katika, ukiangalia vyombo vya habari, wamekuwa wakianza kuchukulia swala la afya kwa umuhimu unaotakikana. Kwa hiyo ni kama tunatarajia kuanzia hapa sasa kwenda mbele, labda tutaona tofauti katika swala hili.
Tukiwa katika hilo swala pia la utofauti, swala lingine limekuwa ni kwamba mambo ya utoaji huduma hususan madawa yakikosekana, pia wale wagonjwa wanaokuja kupata matibabu wanahisi kwamba kumekuwa na hitilafu fulani katika utawala ambao zimeanza kwa sasa katika serikali za kaunti zote 47. Matarajio yako ni yapi na ungepewa fursa ya kuweza kuwashauri wa magavana waweze kutatua swala hili kivipi?
Naam, kwanza ni kusema kwamba unajua kumekuwa na tatizo na kila kaunti ipo na tofauti. Tatizo kubwa hii ni tatizo la pending bills, zile hazijalipwa.
Kwa hiyo unapata zile zimechangia pakubwa kukosekana madawa, lakini kama ni kueleza magavana wafanye nini, wanafaa wakae na sio wao magavana, maana watu wanaweza fanya kazi wapo wengi. Naona kuna kama Mombasa kumetengenezwa jopo, Nairobi kumetengenezwa jopo. Sasa haya majopo ndio yanakaa yanaangalia tumetokea wapi, tumefikia wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo lakini la msingi ni kwamba natarajia kwamba magavana walioingia kwa sasa hivi hawatarudia makosa ya wale wenzao. Unapata kwamba pesa za afya zinatumika kufanya mambo mengine, kwa sababu hapo ndio msingi wa kwanza unapata kwamba kuna makosa. Pesa imetoka upande wa afya, wizara ya afya pale inaletwa pale, lakini inapelekwa na kwenda inafanyiwa, inajengewa barabara, inafanyiwa nini. Ukifanya vile unaumiza wananchi wako, kwa sababu zile pesa za afya zinafaa zitumike kununua madawa zaidi, kwa sababu madawa yanatumika kila siku. Kwa hiyo lazima kuwe na fedha mahali kwamba madawa yakiletwa zimelipwa na mnapata madawa mengine hivyo.
Mwisho kabisa, labda kuna pia masuala ambayo pia baadhi ya wale ambao wanakuja kutafuta matibabu wanasema kwamba inachukua muda mrefu kuweza kupata matibabu, kumuona daktari, mambo madogo madogo katika hospitali.
Ni swala ambalo sitokataa na nadhani ingekuwa ni vile tu hamkuwa na nafasi, mngekwenda saizi hospitali kuu hapa ya Makadara, Coast General Hospital, ukaangalia ile foleni iliyoko pale, wale watu ni wengi. Kwa sababu gani? Ndio nikasema kwamba Wakenya wengi hawana uwezo wa kwenda hospitali za kibinafsi, na ningependa Mtalaki, nitakupatia hii uifanye, kwa sababu naona ni swali umeliuliza. Tafuta siku, tafuteni muda, nendeni hospitali za kibinafsi za Mombasa, julikana Pandya, Aga Khan, Premier. Wakati kama huu Jumatatu saa 5 mwangalia wagonjwa walioko pale, alafu nendeni hospitali za umma mwangalia wagonjwa walioko pale, utapata wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo ile kuwa masuala wanangoja muda mrefu ni kwa sababu wako wengi, unaelewa? Kwa hiyo unapata sasa kama mtu anafaa kufanyiwa upasuaji, kliniki ameandikiwa kuwa utafanyiwa upasuaji baada ya miezi 2, kwa sababu kuna foleni, kuna wengine ambao walikuja mbele, huwezi kuwaruka. Ukiwaruka utakuwa umefanya isivyo, sio sawa, sio? Kwa hiyo unapata mgonjwa anapata, anajiuliza sasa mimi napewa miezi 2, lakini nikija hospitali ya kibinafsi hakuna watu wengi, nitafanyiwa hata kesho kutwa. Mgonjwa anaamua nini, wacha nijikakamue niende nikafanyiwe ili shida yangu iondoke. Kwa hiyo hii swala la kwamba muda wa kungojea ni mrefu ni kwa sababu watu ni wengi, watu wanategemea hospitali hizi. Kwa hiyo sio kuwa tutaongeza hospitali ndo watu wapungue, ama tutaongeza madaktari wawe wengi. Madaktari wenyewe wako kidogo. Kwa hiyo ni mikakati ambayo lazima iangaliwe kwa mfumo wa kwamba tunaangalia labda miaka 10 ijayo tunataka kuwa tumefikia hapa, kwamba madaktari ni wengi, hospitali zetu tumezipatia huduma ziweze kutoa huduma inavyotakikana.
Asante sana Chibanzi Mwachonda ambaye ni daktari katika masuala haya ya afya na pia si mgeni katika masuala ya uongozi wa masuala ya afya hususan katika chama cha madaktari, akisema nasi kuhusiana na mjadala ama mada yetu ya leo na kuweza kusema kwamba tofauti ni kubwa, madaktari ni wachache, na ukiweza kuenda katika hospitali za umma Wakenya ni wengi, wawe kwenye zahanati au hospitali ambazo zipo katika kaunti mbalimbali humu nchini. Wakenya ni wengi wanaofika kutafuta matibabu. Na kuregesha kwa Nimrod kwa mingi zaidi kuhusiana na mada ya leo.
Asante sana Francis Mtalaki. Moja kwa moja daktari, kabla hatuja kwenda kwengine, hisia zako, alafu pamoja na hili kwamba kuna uhusiano wote ama ushirikiano wote na serikali za kaunti kwa sasa hivi kuweza kujaribu kutatua hali hii, maanake pasipokuwa na uhusiano huu mzuri na serikali za kaunti, jambo hili ambalo tunalizungumzia ni jambo ambalo litazidi kujitokeza mara kwa mara
Asante sana Nimrod, na nimefurahi kumwona Daktari Mwachonda na nasema hongera kwa kazi ambayo gavana wa Mombasa alikaa chini ambapo alipoingia kwa ofisi akachagua kamati ya kuangalia masuala ya afya na akaweza kumchagua Daktari Mwachonda kuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya kuangalia maneno yote ya afya. Ni kwa sababu ameona kuwa ako na uongozi bora na anaweza kuwa ataweza saidia ambacho kiko. Ndio kuna mikakati ya serikali ya kaunti na serikali kuu ya kuweza kujadiliana na kuelewana vile watatatua hizi shida. Kunayo mikutano ambayo imekuwa, kutakuwa na mikutano zaidi. Kunayo kamiti inaitwa Intergovernmental Technical Relations Committee ambayo inafaa kuwajumuisha magavana na wakuu wa afya katika national government, ambapo watakaa chini wakae waongee.
katika kaunti.
Na pia ni mzuri pia mwananchi wa kawaida Mkenya ambaye anaongea asikizwe. All the stakeholders pia waletwe kwa hii meza ya kujadiliana hayo. La pili ni kuwa nimefurahia ambacho wamesema kuwa fedha za afya Kwa serikali zilizopita fedha za afya zilikuwa zinakuja, lakini kwa sababu huyu gavana ama huyu kiongozi wa Kenya wanapenda kuona what you call brick and mortar ndio kupea kura. Kwa hivyo pesa za afya zinakuja, lakini huyu gavana anaenda anajenga barabara nazo ama anaenda kujenga maofisi nazo. Kwa hivyo Wakenya wataona nyumba waseme gavana anafanya kazi, lakini huduma ya afya ni huduma ambayo unaona baada ya miaka mingi. Kwa hivyo hizi fedha za afya ambazo zinatoka kwa serikali kuu, zenye zinatoka kwa wafadhili, zenye zinakuja kwa county, zibaki kama ni huduma ya afya, ibaki huduma ya kwanza ya afya. Kwa hivyo something we call ring fencing of healthcare finances. Jambo ambalo ningetaka kuongeza ni kuwa kumekuwa na migomo mingi ya wafanyikazi wa afya, na kwa kweli migomo haitaisha, kwa sababu si kila gavana ambaye amechaguliwa ama kila gavana ambaye atakuja ataweza kuelewa shida ambazo ziko za wafanyikazi. Hizi shida za kuwalipa, kuwa kazini na nini, hizo ni shida zingine. Kumekuwa na mjadala ambapo wafanyikazi wa afya waweze kutengewa commission yao, Health Services Commission, na ni tunafaa kuketi chini tujadiliane, na ni maoni yangu kuwa if we get, tukipata hiyo commission na ikuwa independent, ambapo iko na hii mandate yote ya kuajiri, ya kuwafuta, ya kuwa discipline, kuwalipa. Pia hizi migogoro za kulipa mishahara kama imechelewa. Sijasikia hizi shida kwa walimu ambao mishahara yao imechelewa, sijasikia kwa polisi, sijasikia kwa watu wengine. Iko sana sana kwa shida ya wafanyikazi, na tunafaa kama nchi tukae chini tuseme kuwa huu mfumo wa devolution umekuwa mzuri na umesaidia sana, na si vile kuna mtu yoyote ako na shida nayo. Lakini hii shida ya management of human resource imekuwa shida kubwa, na tunafaa kuketi chini tuamue bila kutenganisha na katiba ambayo ilipitishwa, nini ndio tunafaa kufanya. Kwa hivyo masuala yako mengi ambayo yanafaa kuangaliwa.
Naam, bila shaka nitarejea kwako uweze kunieleza kuhusiana na masuala ya gharama, iwe ni katika hospitali za umma, hospitali za kibinafsi na vile vile kliniki za kibinafsi, tuweze kujua kama hii moja ni njia ya changamoto ambazo zinakosesha wengi huduma ya afya katika taifa hili.
Kliniki za kibinafsi, huduma.
Mtazamaji, tunaelekea kwingineko, kaunti ni nyingi tu ambapo wananchi wameweza kukusanya maoni yao. Hebu tuweze kusikiza maoni yao, lakini kwanza mwelekeze na niambia tuende mapumzikoni kidogo, alafu tutarejea na maoni kutoka kaunti tofauti. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.